Alichokulisha kakulisha yeye, na alichokifanya kakipambia ndani, pambo lake halitaonekana. Litakaloonekana ni pambo langu mimi la nje.
Kiongozi, kwa sasa unajisikiaje?
Kiukweli kwa sasa nipo sawa, najisikia amani kidogo, ila kama ni vita sasa naitangaza, ni vita rasmi.
Wanasema hivi, akuanzae mmalize.
Mbele mbele yao.
Huyu mtoto sio kumchekea, tumfuateni huko huko tukamtie bakola.
Sawa sawa.
Mkuu, nilikuwa na wazo tusiende tu kama zezeta. Mimi nilikuwa naomba kama itawezekana uivue hii, kwa sababu huku tunapokwenda ili tuweze kumkamata mtu muongo. Tukifika swali la kwanza tunamuuliza, je, una silaha yoyote ambayo si ya kwako? Ili tuweze kumkamata uongo wake.
Sitaki kukupinga, nimekuelewa. Nasema hata nyani ukipigana naye usimuonyeshe meno atakung'ata. Anatakiwa aione muda ule nataka kumng'ata yeye. Pia Waswahili wanasema kwamba njia ya mwongo ni fupi, lakini huo uongo akawadanganya uongo wenzie, sio sisi. Twende tukamkamata.
Vipi wakuu, mnataka mkaandamane nini au mnataka mkachangie damu? Maana mpo spidi spidi kweli. Ni safari ya wapi hiyo?
Kijana, neema ya uyoga isikudanganye na kukuzuzua mpaka ukatupa mahindi yaliyoko ndani. Uyoga haukawii kuoza. Umetuonyesha rasmi kwamba umeshatuasi. Baada ya kutuasi, huko ulikokwenda Baki huko huko, usirudi kufuatafuata mambo yetu. La kwako tulokuandalia tunalijua.
Ah! Mbona mnataka kunichekesha nyinyi? Hakuna cha kunifanya nyinyi chochote, maana hicho mnachokitegemea ninacho mimi. Ila cha kuwashauri, mngeachana na hayo mambo ili kijiji chetu kibadilike, maana hizi ni zama za sasa, maisha yashabadilika. Ngoja nionyeshe.
Mkuu, asitucheleweshe, mpe anachostahili.
Sikiliza wewe, ulivyochukua ulizani unacho, lakini hauna wewe. Tumuonyeshe sasa.
Kijana, usijidanganye kwamba eti umeweza kudamkia. Kama umedamkia basi wenzio tumekeshea. Unakokwenda ndiko tulikotoka na unakoelekea ndipo tulipo.
Hapo vipi? Umependa eh?
Sawa, nilikubali sababu nilikuwa mbali, ila sasa nimerejea, nimerejea mauzauza kila siku.
Hebu sikilizeni. Unajua kuna vitu vingine tukikaa bila kujifikiria tunawezekana wote tukaonekana machizi. Sasa wewe Kaju, kwa jinsi hivyo ulivyo, si unaonekana kama msukule au? Yaani unabidi ukabadilishe hizo nguo.
Ni kweli kabisa Kaju, nitakuwa ubadilishe hizo nguo. Inapo inaonekana kama vile tumekuvisha sanda. Hasa hapo hivi sasa tunatafuta mteja wa kuuza maiti. Watu wanatembea na daftari leo watafute rambi rambi. Sio kutembea na maiti kama hivi. Bwana Mo, unachokisema kiko point kabisa ni.
Ni kweli kabisa ndugu zangu mnachokizungumza, lakini hii sio sanda, hii ni nguo tu ya kawaida, ila ni utofauti tu wa mtu kwenye kufikiria ndio anaweza kunifikiria vibaya. Sasa kama nyie tu ndugu zangu tuko wote karibu hapa, mnaanza kunifikiria vibaya, sio swala, ila tu niwaambieni hii nguo ndo ambaye kwa sasa imeshikilia maisha yangu. Nikiweza kuitoa hii nguo, takuwa sina tena uwezo wa kuendelea kuishi kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo nachokiomba tu mnivumilie, tutimize kwanza kukomboa kijiji chetu, nguo tutabadilisha tu. Kwa nini uvae ukiwa umependeza na ingali hauna amani kwenye moyo wako? Mfano wewe umevaa vizuri, umependeza, mawazo yamekuzidi.
Unaona sasa ameanza kuleta masuala ya uchebe. Uchebe alikuja na kiringi. Huyu sasa hivi anatuletea sanda. Sina hiyo kirizi chake amekivaa shingoni. Au huyo Nurati labda kila mtu anapoenda kwake anampa masharti yake. Au mimi nashindwa kuelewa. Yule anakuja na kiringi, huyu anakuja na gauni. Oe, angalia. Tokea utoke South Africa, hizo nywele zako hizo hazijawahi kusukwa na mtu mwingine tena. Kwa hiyo mimi sina mpango wa kusukwa rasta. Nisije nikaenda kule nikaanza kupewa masharti, nitakuwa na usuke rasta afu unywe upara.
Chumbani, usisababishe mimi sura yangu icheke wakati moyo wangu unalia. Chumbani, mpaka muda huu sijui mwanangu yuko wapi na wala sijui nampata vipi. Ila inabidi kwa sasa nitakapompata mwanangu inabidi niishi naye mwenyewe. Itajulikana huko huko, ale au asile, yote anajua Mungu.
Ni kweli kabisa Mo, inabidi kwa sasa tuongeze jitihada ya kumtafuta Mage, na tukishampata basi tuendelee na mambo mengine ambayo yanahitajika kwenye kijiji chetu.
Unajua nyinyi mnanichekesha sana.
Yaani sasa na mtu anakupiga ngumi alafu unapanga ndani alafu unavumilia maumivu. Nyie mmesema Nurati anaweza kutusaidia. Twendeni. Yaani hapa tunahangaika tunamtafuta Mage. Ingali Nurati ukienda kwake anakuonyesha Mage alipo. Kama anaweza kujua matatizo ambayo hamuyajui nyie, atashindwa kujua Mage alipo.
Hapo umeongea kitu. Kaju, inabidi twende kwa Nurati, kwa maana wewe ndio unaopajua vizuri na unamjua vizuri sana Nurati.
Sawa, tunaweza tukaanza kuondoka hata kwa sasa.
Sasa hivi sio muda wa kuulizana tena, twendeni babu.
Umeona sasa, ngopo sijaja kwa wakati hadithi yako ingeishia hapa. Na ndio maana babu yangu alisema hivi, mchawi hana rafiki.
Sawa. Nafanyaje sasa? Maana si watanitafuta tena. Na watu si wapo kwenye kijiji chetu hichi hichi.
Msaada wangu kwako wewe ni kuacha uchawi. Na nitakupa kinga uwe kijana mzuri. Usaidie vijana wenzako kupambania kijiji chetu.
Nipo tayari kuanzia sasa na sirudii tena, na naomba kijiji changu kinisamee kwa haya niliyoyafanya.
Kaju, unajua mwisho wa siku hadi jua linaenda kuzama. Huyo Nurati yuko wapi babu? Tumekaa hapa tunamsubiri tunamsubiri, mwisho wa siku mimi nimeanza kuchoka. Maana mimi uvumilivu sinaga. Mo, kwani Nurati ulikuwa unakutana naye wapi? Hadi kiasi kwamba unajua tunawekwa kama hapa na tumegaishwa tu hapa na kama msukule ndugu yangu.
Kiumbani. Ishi sio kujua Nurati nakutana naye wapi. Ila mchongo mzima Kaju ndo anayojua. Kaju, hivi ushatufanya sisi ni watoto wadogo, si ndio? Yaani kuna mambo serious, wewe unaita masiara. Hebu naomba tuambie, Nurati yuko wapi?
Kiukweli ndugu zangu, kama nilivyowaambia tu toka awali kwamba hizi nguo ambazo mnaziona nyinyi ni sanda, ni moja ya ulinzi ambaye tayari alinipa Nurati, na popote pale nilipo mimi lazima nikiwa na shida yoyote lazima aje. Kwa hiyo tuna subira, anakuja muda sio mrefu.
Kama mavazi anajua ulipo, kwa nini asitokee sasa au asije hapa? Si umesema mavazi au mavazi umeyavua au ushakuwa uchebe na wewe?
Alafu sisi tunaongea, wewe umedua. Unadua dua nini sasa?
Nurati. Chumbani. Chumbani. Kiumbani. Sasa unakimbia nini? Nurati ndio huyu sasa kashafika.
Ndio katoka dogo hivi. Afu na maajabu makubwa hivyo.
Nurati, najua umenisaidia mambo mengi sana, ila usinichoke. Naomba kujua mwanangu Mage yuko wapi? Nurati, mbona umekaa kimya? Naomba nijue mwanangu Mage yuko wapi?
Mage yule pale.
Mage.
Mimi Mage?
Mage.
Baba. Baba.
Mage.
Kuvizoea, mara nasikia sauti ya mwanangu, mwanangu.